In the meantime, ladies and gentlemen, boys and girls, straight out.
Wee, ehe.
Sababu siku hizi hayuko huko mjini.
Ah.
Tunamwongelea Kidis the Jembe. Karibu sana brother.
Asante sana, shukuru bana.
Long time mwanangu mzee.
Kitambo bro,
Kitambo bwana, wakati tunapiga story na yeye tulikuwa tuko Shakahola pale.
chini kule
Chini kule. Hiyo time nakumbuka wewe uko huko Roysambu pale.
niko Roysambu
Una uduka pale unatuzia nguo na vitu kama hivyo.
manguo nini mazee.
Alafu baada hapo mwana ukaenda ukanyamaza. Otherwise ukoje lakini?
Nikanashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia katika kitu muhimu katika haya maisha bwana.
Aha. Aha.
Ukiamka tu, ukiona umeamka umwambie Mungu asante.
True.
Ukisimama miguu haijakufa ganzi, uko salama.
Mhm.
Yes.
Kabisa.
Naam.
Hiyo tukio hiyo ni ambayo nimeongelea. Labda ukirudi nyuma kidogo, kama miaka ngapi hivi tangu utoke hapa mjini?
Tangu kutoka hapa mjini
Mm.
Yes.
sio kitambo, last year March.
Oh, last year tu.
Mimi nimekaa sana hapa bana.
Lakini sasa ulikuja ukaenda kimya pia.
Kimya kimya.
Ah, iko
Nimeondoka last year, lakini ndani ya miaka 3 nikiwa hapa nilikaa kimya.
yeah. Aha. Mbona miaka mitatu? Miaka mitatu mingi sana kwa msanii kukaa kimya.
Mm.
Siku gani kwa
Nilikuwa natoa nafanya kazi,
Mm.
Yeah.
Aha.
lakini unafanya kazi, wacha nikwambie tu ukweli. Jamani, mimi nawaambia ukweli.
Yeah.
Tuambie.
Kenyan music industry, watu wako frustrated, watu wanapitia mengi sana.
Yeah.
Aha.
Aha.
Ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, Clemo unanijua.
Na kutambua bro.
Situmii vitu vingine vile, vingi vya aina nyingi tu, lakini ingelikuwa natumia hivyo, basi pengine mngekuwa mmenisahau, mmeshanizika katika kaburi la sahau.
Yeah. True. Aha. Ama ingekuwa story nyingine.
Story nyingine, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi niko sober, fresh, niko poa.
True. Aha.
Sasa mara nyingine ukitaka peace of mind, just give yourself a time.
Yeah.
Give yourself a meeting, give yourself a time.
Ehe.
Kaa chini, fikiria kipi kinaendelea.
Yeah.
Maisha ni matatu: ulipotoka, ulipo na unataka kuwa wapi.
Na unapoenda.
Unapoelekea.
Mhm.
Sawa, ukiongea mimi nakujua kikweli kabisa, sijai kutana na wewe ukitumia vitu vyote, yani vilevi kwa ufupi.
Umenielewa kabisa?
Hivi ina maana kwa akili haujaitumia kabisa kwa maisha yako, ama ulikuja ushaitumia ukaacha?
Watu wengi wanafanyaga vipi bro, hey, mnaambia asa uliacha nini? Naambia nimeacha vipi? Sijawahi tumia hizo vitu maisha yangu yote,
Maisha yako
Hata ukiwa kijana kijana.
namshukuru Mungu. Nakwambia yani sijawahi. Ningekuwa nimetumia ninge confess I'm a Christian, I'm a Catholic.
kabisa.
Mhm.
Umenielewa? Na I believe in God.
Yeah.
Mm.
Mungu ataniwi. Umenielewa?
Sababu kubwa ni gani haswa?
Sijawahi.
Kwa sababu lazima kuna vitu ambavyo vinakufanya tu kabisa ukasema, ah, mimi hapa siingii.
Asante sana.
Mhm.
My late mom, mamangu marehemu,
Yeah.
Mhm.
Mwenyezi Mungu aendelee kumweka mahali pema alipo.
Rest in peace.
Amina.
1990s nakumbuka ilikuwa 1994 ama 93.
Yeah.
Aliniambia, mwanangu, hakikisha katika maisha yako utafanya kitu, fanya kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako.
Mhm.
Na mwili wako ndio tempo yako. Mwili hauko mara mbili, hauna repair.
Ndio hekalu lako hilo.
Mhm.
Kwa hivyo hekalu lako ni mwili wako, ndio hekalu.
Yeah.
Mhm.
Siku zote fanya kitu ambacho kinakusaidia, usifanye kitu kwa sababu fulani anafanya. Na ndio maana niko kimya mara nyingi, hamuoni sina scandals,
Ehe.
Yeah.
Mhm. Awe nayo na scandals hatujai kupata.
sijui Kidis amefanya hivi kabisa, kwa sababu sifanyi kwa sababu wanafanya. Hata mziki ninaofanya sikuufanya kwa sababu wanafanya.
Mhm. Mhm.
Mziki ulikuwa ndani ya damu kitambo, miaka mingi, since 90s, early 90s.
Tukiachana na ushauri wa mamako, wewe umeanzaje?
Naam.
Kwa sababu huko kwenye industry ambayo ushawishi pia ni mwingi.
Mwingi sana.
Kabisa.
Kwa sababu wewe ni msanii, tunatarajia utakuwa kwenye clubs pale, na hapo ndo haya mambo yana happen.
Mhm.
Kwako umeanzaje huu muda wote? Yani ume keep it clean?
Kujitenga kabisa nayo maneno.
Sasa ningekuwa nimeanikwa sana huko.
Aha.
Unakutana na mtoto wa kike independent, anajiita independent, you understand what I mean, independent, eh?
Yeah, man.
There are so many independent out there.
Yeah.
Ehe.
Sasa kutana na Kidis, how are you? Hey, I've been looking for you. Are you okay? Are you married? Oh, blah blah blah. Please, can we go home to... Sasa ile can we go? Yani hiyo unafanya mzee, unaenda. Unaenda. Ukienda haya papa papa tayari Kidis is mine. Dunia inajua Kidis is mine. Kwa hivyo nimekwepa mambo ya huko. Napigiwa simu, Kidis ni aje? Hebu ongea nawe sasa Kidis, mambo ni aje? Niko na kungoja, uko wapi? Hapa kuna meza imejaa meza. Oe, nishatumiwa pesa za nishatumiwa Uber hela na nikazi
Wewe
Ah.
forward miaka mingi.
na mama
Hapana. Watu tu jamaa wanipigia, watoto sasa mambo hayo nini?
Totos tu.
Uko wapi? Niko Roysambu. Wapi? Lumumba Drive. Please, si
Afro Samu pale mwana ndo kwenyewe.
Roysambu nayo ni kunoma.
Ndo kwenyewe pale.
Hapo ndo naishi hapo.
na there was a time tulitoka kwa gazeti la humu humu kwamba tuko pale kwa sababu ati kuna watoto wazuri.
Eh.
Yeah.
Hapana.
Ehe.
Haya maisha tujifunze kuishi, ishi maisha yako.
Aha.
Siku zote ndugu zangu, mkiishi maisha ya mtu unapata vidonda vya tumbo, ulcers ama
Yeah.
Mhm.
kisukari
Mhm.
Sasa hivi uraibu wako ni upi Kidis?
kikutafune bora. Uraibu wangu, uraibu wangu nione maendeleo ya mtu.
Ehe.
Basi nione maendeleo ya mtu.
Uone maendeleo ya mtu si yako. Sio yako.
Yangu mimi yangu nimejikubali kwamba whatever comes out, whatever comes on my way, this
Yeah.
Ehe.
is Kidis.
Ehe.
Yani Nakubali hali zote, situation yote nakuja kwangu, mimi niko sawa, kwa sababu Mungu ndivyo alivyotuumba.
Aha.
Mungu ametuumba na matatizo humo humo ndani, hakuna aliyekamilika.
True. True.
Kwa hivyo napenda kuona mwenzangu akienda, akienda najua atakumbuka kuna Kidis pale ama kuna nani, kuna nani.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Kwa maana hiyo namaanisha napenda kuona mtu akisaidia mwingine, akimshika mkono mwingine.
Akishika mkono. Yes.
Hiyo ndio uraibu wangu. Na sijawahi kaa na chuki na mtu katika maisha yangu ya mziki.
Aha. Aha.
Sijawahi muandika mtu kwenye mtandao. Sijawahi enda kinyume na mtu nikasema fulani bwana, maisha yangu yote, na kama yupo basi watapiga simu baadaye, na apige simu na ataje mpaka mwaka na aseme.
Safi. Talking of kushika mkono, nakuja kuongelea hilo, lakini turudi nyuma pale mwanzo kabisa. Umesema wasanii wana go through a lot, frustration and stuff.
Yeah.
Sababu kubwa ni gani? Ni kuwa kuishi kufake maisha ama ni kuwa mziki wenyewe ndo
Saa zingine hata haujipi.
hawapati kile ambacho kwa wanatarajia watakipata? Frustration inatokana na nini, Kidis? Kwa sababu unaongea ukweli.
Kitu cha kwanza, wewe wanijua mwenyewe, mimi si wanijua, mimi napasua.
Funguka. Ah, twende nalo. Twende nalo.
Mungu peke yake.
Pasua baba.
Hivyo.
Kitu cha kwanza niongelee kwanza binafsi kidogo tu, dakika moja.
Yes. Tuongelee wewe.
Ehe.
Niliingia mziki nikipenda mziki na hakuna mtu aliniinspire East Africa.
Aha.
Mimi nimekuwa inspired na majuu, kina The Box, Black Box, kina Max Chris, kina
Oh.
Wow.
Bobby Brown
Aha.
Aha.
1991, 1990, 91.
Kwani umeingia mziki lini, Kidis?
Mimi nilianza kama dancer Lingala 1991.
No.
Unakaa tu mtu wa Lingala.
Kwa haraka haraka kwani kwa haraka haraka sasa muda miaka ngapi kwenye game?
Nimedance sana Lingala mimi kwenye game
Aha.
Kama artist.
official kama artist kuanzia 95 mpaka leo ni miaka 1995.
Wow.
Ni miaka mingapi?
19.
Hapo 29,
19.
Ah,
20 something.
29.
20 something.
why?
29.
Hapa sasa tupatie sasa.
Da Brat akiachia albamu yake Funkdafied long time sana.
29 hiyo.
Hebu sasa tupatie story yako.
Umenielewa?
Aha.
Ah.
Nimedance sana 1991, 1992 Kanda Bongo Man akitoa Indemoni.
Yeah.
Pepe Kalle alitoa 1991, Pepe Kalle ile bakule bakule oya bakule ndondo oya, na ndio kipindi kile sinema zinaonyeshwa kwenye viwanja.
Indemoni. Eh.
Yeah.
Ehe.
Kuna sinema ya Yesu, mara tuonyeshwa bakule bakule kwanza tuonyeshwa Yesu.
Yeah.
Umenielewa? Nimedance sana Lingala, nimeshindana sana, nimepewa maperemende, mamifuko ya maperemende sana mara nyingi.
Yes. Uh-huh.
Kufika 1995 nikasema hapana, hebu nijaribu kurap.
Uh-huh.
Nikaanza kurap.
Oh.
Na nilianza kurap rap nani ngoma ya Shabba Ranks.
Uh-huh.
Albamu yake ilikuwa inaitwa, kuna ile ya 1995 ilikuwa inaitwa Too Tough, alafu kuna ya 1994 hii ya
94 bwana, hapo ndo hata sijui kama sijaingia darasa kitambo kidogo.
kitambo. Wallahi. Ah, bwana Clemo acha bwana.
Mimi hapo hata sijazaliwa.
Ile Shaba Mr.
Hajazaliwa.
Love Me. Shaba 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 hiyo mwaijua.
Ah, lakini tunajua hiyo. Yes.
Hiyo ndio nilikuwa na rap sasa, na nilikuwa napanda kwenye miembe kwetu Swahilini.
Yeah, true.
Nikiwa juu ya mpera na rap
Ehe, swali ni membe nayo. Mm. Hey, hey.
oh Mr. Love Mountain sijui yani naropokwa tu.
Yeah, love, love.
Mr. Love Love get me.
Anasema naropokwa tu.
Naropokwa.
Ehe.
Uh-huh.
Mada She Wrote 1993, Bam Bam na nani Chaka Demus and Pliers 1993.
Yeah.
So kitambo.
Yeah.
1995 ndio nilianza kurap officially, lakini bado na dance.
Uh-huh.
Kufika 1998 miaka ile Mombasa nani television tulikuwa tunaipata saa 11.
Yeah.
Ukifungua asubuhi mpaka saa 10 ujue utaona rainbow pale. Kwa hivyo ilikuwa saa 11 tukimbilia kwenye ma TV yetu ya kuvunja bendi yale mbamba.
Yeah.
Yeah, aha.
Uh-huh.
Tunaanza kuangalia vipindi.
Uh-huh.
Nikaanza kuona kakangu Juma Mdudu, kipindi kinaitwa Burudani. Hapo ndipo nilipomwona Nyota Ndogo 1998.
Ehe.
Uh-huh.
Ah.
Nyota Ndogo anaimba nyimbo yake, amesimama tu hivi pale Orchid pale.
Mm.
Kidonda ukijitonesha huambiwi pole. Siwezi sahau mpaka leo.
Ehe.
Uh-huh.
Nikauliza kakangu, vipi naweza fika vipi? Asema bwana Juma Mdudu akawa anasema ukiwa wacheza ndombolo, ukiwa wacheza waimba, njoo hapa.
Yeah.
Baada ya hapo sasa ikaja sasa Mizizi, ndio nikapata kuwaona kina Sheila Mwanyigha, kina Mercy Myra, 121 Red Sun, Power Supply miaka ile walikuwa wanne nafikiri.
Mm-hmm. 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 Yep. Mm-hmm.
Red Sun nywele zake zilikuwa ndogo amezipaka rangi.
Mm-hmm.
Hey, long time 1999.
Yeah.
Akatoka na Zizi, mama mama nataka kuwa rapa, mtoto wewe umenishinda long time.
Wewe bado unaona tu lakini bado hujaanza usanii.
Lyrics na rap bro since 19 nimeanza 95.
Oh. Oh, eh. Uh-huh.
So kitabu lyrics zilikuwa zinaandikwa kwenye gazeti fulani.
Yeah.
Sitaki kutaja.
Yeah.
So kila gazeti likitoka Jumamosi mimi ninalo.
Ehe.
Lyrics za Sheila Mwanyigha, Mercy Myra,
Mm-hmm.
Wewe unachukua unaenda unaanza kuzirap.
usinifungie milango sijui hivyo.
Mm-hmm.
So nililearn muziki kwanza kuanzia 1998 kwanza mpaka 2002 Rainbow Coalition wakiform Rainbow Coalition.
Yeah. Yeah.
For the first time ndo nikaingia studio.
Uh-huh.
So kutoka 1995 kuja mpaka 98 nikasema wacha ni learn how to make my Own lyrics na
Mm-hmm.
Ehe.
nisiimbe tu kitu cha kupita cha upepo cha trending.
Yeah.
Aha.
Kuanzia 98 mpaka 2002 ni miaka 4.
Yep. Uh-huh.
So nimejifunza jinsi ya kuandika na kuimba miaka 4.
Mhm.
Uh-huh.
Ndio nikaingia studio.
Yeah.
Mhm.
Ngoma ya kwanza ilikuwa huyu ni nani, Kidis na Mike, nimekuja kuwakilisha, nataka kujirusha na mashabiki, nimekuja kuwakilisha.
Uh-huh. Uh-huh.
Hiyo ndio ngoma ya kwanza na tuni ndio hiyo.
Mhm.
Yeah.
Ehe.
Umeona sasa?
Ehe.
Ni hivyo hivyo
So tuelekea pale kwa frustration sasa ambazo zinatokea.
kwa frustration.
Ehe.
Sasa nikiingia mziki mimi,
Yeah.
Ehe.
nashukuru kuna kakaangu marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Yeah.
Amina.
Kakaangu ambao wa mama tofauti, alikuwa anaitwa Dominiki pale mtaani Barisheba pale.
Yeah.
Alikuwa anatuonesha mamovie sana.
Mhm.
Alinipatia guidance akaniambia, mdogo wangu wewe, ukishakuwa star kuna 1, 2, 3, 4.
Yeah. Mhm.
Mhm.
Ukishakuwa star.
Ehe.
Kwa hivyo tayari kakangu alinipatia guidance ikaniingia.
Aha.
Mhm.
Aha.
Lakini nilipokuwa naingia mziki sikuwa najua kuna ustaa wa kutukanwa, ustaa wa kuonekaniwa wewe una pesa, ustaa wa kwamba wewe usitembee na baiskeli.
Mhm. Ukionekana kwanza unapigwa picha.
Wapigwa picha ukionekana na mtu umechukuliwa umepelekwa mtandaoni. Sikuwa najua hayo.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
Nilikuwa naimba mziki kama passion in my blood, mziki in my blood, music in my blood,
Aha.
Yeah.
Mhm.
is in my blood.
Mhm.
Sasa basi baada ya sasa wenzangu pale kina Dio kina Cannibal kupiga piga vijishow pale Mombasa, tukawa tunapiga piga mziki hapo na hapo.
Mm.
Nikatoka na albamu ya kwanza mwaka 2005 Disemba, nikaenda nayo Tanzania.
Yeah.
Kipindi kile wa Tanzania wanauza mziki kwa Wahindi,
Yeah.
Mhm.
album tape zile,
Yeah, nakumbuka. Yes.
Ehe.
wakumbuka Clemo.
Nishasikia hiyo sana.
Kufika kule yule Muhindi mama akaniambia nauza albamu ya Mr Nice yaitwa Bwana Shamba, nikimaliza nitakuita.
Yeah. Uh-huh.
Lakini kabla niende kwake Afande Sele, nilikuwa kwake Misufini Morogoro kule Tanzania.
Uh-huh. Yeah.
Akaniambia mdogo wangu usiwaachie copy, watakuliza usiwaachie CD.
Simba. Uh-huh.
Kipindi kile DVD.
Yeah.
Mhm.
Sisi DVD yetu tulinunua shilingi 500 empty.
Uh-huh.
Ah.
Tulichanga watu 10 wakaidi team.
Ehe.
Tulinunua DVD empty ilikuwa ni 500.
Yote mko mkukundi.
Tuliko kundi more than 17.
Ai.
Wakajitimu.
Wakaidi team Kaguje bila fujo Mjambere ward pale.
Ehe.
Aha.
Sasa katika watu katika jembe ni wembe wa majita 17 mpaka tukabaki 7. Hey, hey, pale. Au
Mhm.
Mhm.
sasa ikaenda tukaona kumbe kuna pesa, lakini miaka ile ilikuwa hakuna pesa.
Yeah.
Ehe.
Ni fame.
Aha.
Yeah, jina tu.
Tukaja mpaka hili jina. Kuja pub nikarudi na ile albamu yangu sikuiuza mpaka leo ninayo, inaitwa Class Teacher nyimbo 8.
Yeah.
Nayo. Nikaanza tena kupiga collab hapa kupiga pale. Sasa nikakutana na K-Shot.
Mhm.
Mhm.
Mzee mzima wa Greenhouse.
Yeah.
Hakuna msanii wa Mombasa hajapitia kwa K-Shot.
Mhm.
Aha.
Hata awe mzee na miaka 70.
Wote.
Wote wamepitia kwa K-Shot.
Aha.
Ehe.
So akanichukua tukaingia studio akanipatanisha na Chapatizo. Ndio nikatoa Wamejisahau hip hop,
Mhm.
Mhm.
alafu nikatoa Twajichanganya the original Kamua.
Mhm.
Ehe. I think pia mimi ndo nilikujulia nayo actually.
Yeah, come on, yeah.
Hapo
Hapo ndo nilikujulia sasa.
Sasa mambo ni mengi, Kidis hii story waja hii story itaisha, lakini najua atakuja kuendelea nayo, kwa hivyo changamka fast fast.
My, nakwambia. Yaani tumeketi tunamsikiza tu.
Nataka tuende ku pay bills kwa sababu naona kuna vitu vingi havijafanyika humu.
Ehe.
Oh yes. Nimepiga hesabu ya haraka haraka kuanzia 1995 mpaka saizi miaka 29.
Eh. Aha. Eh, nilipata basi 29.
Hey, Kidis bwana na yenyewe basi ukweli hatumii vitu vyovyote kwa sababu ukimwona Kidis utadhani ni ndo kijana ndo chipukizi fulani hivi.
Na kwa maana hata ukimwangalia Sweet 16
Nakaa kijana.
unanikalia 30 years hapo.
Unakaa kijana kabisa mwanangu mzee.
Watu wengi hawaamini. Even
Alafu kama pia kuna vitu ambavyo umeweza pia kuvificha sana kwako.
Ehe.
Ni watu wamemjua Kidis. Labda na biashara ambazo unafanya labda kama saizi na kinyozi, nguo, kama unafanya
kinyozi,
Mhm.
nguo, lakini ikija mambo na familia ya Kidis ngumu sana kuiona
nguo na bedsheet.
Ni ngumu sana hata mtu kujua.
kwenye mitandao.
Na hiyo ndio nafanya wasanii wengi wanaopenda hizi mascandals wanakauka, wanazeeka mapema.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nimewapatia, Mwenyezi Mungu amenibariki kipaji, nikaweza pia kuwapatia wananchi maisha yangu ya mziki.
Yeah. Yeah.
Mhm.
Sitowahi kuwapatia maisha yangu ya chumbani.
Ehe.
Ni dhambi na ni mbaya.
Ah.
Ni mbaya.
Lakini Kidis ana
Ni dhambi.
Kwa nini?
familia.
Yaani niwapatie maisha yangu ya mziki,
Yeah.
Aha.
alafu niwapatie lifestyle yangu ya chumbani?
Kwani tatizo liwapi?
Hapana, ni tatizo kubwa sana.
Ah.
Kidis ana watoto, familia.
Na watoto na familia nalea mimi.
Oh. Watoto ngapi?
Lakini nalea ile Kiamerikano.
Eh? Ati?
Kiamerika ile.
Ehe.
Nasema kisanii.
Kiamerikano. Ni kisanii, si kwamba eti tuko ndani ya nyumba.
Watoto ngapi Kidis?
Watoto wengi, watoto wapo wengi wa kutosha tu.
Ambao
Kusema idadi labda tutakuja kusahau wengine.
Yani
Utakuja sawa.
Mtu ashangae mimi niko kwenye hiyo idadi ama nimesahaulika mama.
Karibu ifike timu ya mpira, lakini nashukuru. Nang'ang'ana nama.
Mama tofauti tofauti.
Tofauti ngenje gita.
Yenyewe kweli Kimarekani.
Yaani nimepiga show za kufa mtu.
Kimarekani hivyo lazima hiyo.
Kimarekani, kwa sababu gani? Na watu wasituchukulie vibaya. Mara nyingi unakaa unasikia wasanii kwa wasichana, wasanii kwa wasichana. Mimi nasema wasichana kwa wasanii kwa sababu mtu anakuja anakwambia bana, mimi sitaki kuangalia mambo ya Kidis. Nataka kuangalia Nesfori. Ukija kwa Nesfori, pa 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 pa, akishapata anachokipata, akiona kashiba tu.
Nesfori.
Huyo aondoka, anataka shelter. Anakukimbia, anataka shelter.
Yeah.
Umenielewa? Sasa akisha kuondokea, sisi wengine Mwenyezi Mungu katupa uwezo wa nani, katupatia ile akili ya kwamba huwezi kimbia damu yako.
Yeah, true.
Hiyo ni uko nayo ni kweli.
Mama umeamua ukae pembeni, sawa, Pampers kila kitu nitakununulia, mtoto chakula, hospitali, twende kazi. Wakaa miezi 6, wewe ni binadamu. Mwingine aje na lugha nyingine. Mambo mimi waingia.
Waingia hapo pia.
Abeba akimbia.
Lakini Lakini sasa ndo tuseme ukweli.
What do you expect? Naam.
Haunywi pombe, hauvuti sigara, hautumii mirungi. Sherehe waga ni waga.
Najua waelekea wapi.
Acha malize, acha malize, acha.
Oya, Kidis Jembe. Wengi wamekuja wamekutambua na Kamua Leo, ambapo ni kwa kazi yako, baada hapo ukaja ukaitoa remix. Hebu tuongelee kwanza mafanikio ya Kamua Leo, kwa sababu unaweza sema ni moja wapo ngoma kubwa ambazo pia ushaizitoa.
Naam.
Yes, mafanikio ya Kamua Leo ilikuwaje?
Remix ama yote ama Kamua Leo in
Yote tu, Kamua in general.
Kamua yote tu.
Nafikiri hiyo mafanikio yake makubwa ni kwamba mpaka leo natambulika kama Kidis.
Yes.
Hayo ndio mafanikio makubwa ya Kamua Leo zote. Yo, yani Kamua Leo tu the word Kamua.
Imekufanya Ilifanya ukatambulika kama Kidis.
Nikawa Kidis kwa sababu kabla ya hapo nimeng'ang'ana miaka mingi. Nimeng'ang'ana miaka mingi kutoka kwanza nikiwa na mziki wangu mkononi kabisa 202. Wachana 1995 mpaka 202, ile kuimba, kurap, kwenda kwenye matamasha, nje unapiga ma freestyle, lakini ile kuwa na mziki wangu mkononi imenifanya niwe Kidis.
Safi. Tukiachana na jina ama umaarufu ambao ulipata kupitia hiyo kazi, let's talk about mafanikio.
Mengine.
Sasa in general, Tukiongea mziki, mafanikio in terms of pesa.
In general. Pesa.
Kwako imekuwaje?
Pesa nimepata pesa. Nikisema sikupata nitakuwa nakosea. Na
Unaweza sema kuwa mziki ushakulipa ama unaudai?
Mziki ushakulipa.
Ama unaudai?
Mziki umenilipa mimi. Mimi siudai mziki. Mziki wote ambao wanausikiza hawa mimi umenilipa. Nashukuru sana.
Right now, na kitu ambacho hata asubuhi wakati kwa unasema unakuja nikasema wewe umekuwepo kwenye game. Umeona wasanii wakikua, wengine wakipotea na stuff. Hataki kuongelea hilo. Lakini utaona wasanii wa nje wanakuja. Wanakuja wanapiga pesa, wanatoka wanaenda. Tuna wasanii wetu hapa nyumbani ambao wanafanya vizuri. Hatuwaoni. Kama juzi tumeona Sean Paul amekuja, amepiga show, mtu ambaye aliperform hapa nyumbani kama nilimcheki niona Redsan. So kwa wewe ambaye umekuwa kwenye game, unafikiri nani haswa wa kulaumiwa ama iko tu sawa venye inafanyika?
Haiko sawa na tumeshinda tukilalamika. Wakenya kwa ujumla ama washikadau, nikisema washikadau sijui kama kuna watu wengine wanaelewa. Washikadau wa industry wanaangalia pesa, hawaangalii talent. Hawaangalii nani yuko juu Kenya. Wanaangalia pesa. Nikimleta Sean Paul itakuwa hivi na hivi, nikimleta Bana najua itafanya hivi na hivi. Lakini nikimchukua Kidis, nikichukua Sauti Sol kina Bien, nikichukua sijui Otile, pengine inaweza chomeka. Yani ndio mawazo yao yale.
So kumlaumu nani? Ni wasanii ambao kwa sababu naona nikimchukua Kidis labda nitachomeka, acha nilete wa nje nitengeneze hela.
Ama ni organizers.
Organizers hao ndio washikadau. Hao organizers ndio tuwalaumu. Kwa sababu wanachokiangalia ni pesa, hawaangalii tukuze nyumbani kwanza. Umenielewa? Na wanaungua, si kwamba eti wanaungua ujue.
Oh.
Mimi naongea hapa wanaungua.
Ni kusema wasemi.
Hawasemi, lakini wanaungua.
Hawasemi.
Naam.
Na hata kuna wakati ulikuwa unazungumzia mambo na MCSK.
Naam.
Ilifanya nini haswa?
MCSK. MCSK imekuwa chama kimeanzishwa mwaka 1983, 1983, na mpaka leo wana renti na wamekuwa wakicollect billions of shillings.
Hawana makao wenyewe.
Hawana makao, wana renti mpaka leo. Na MCSK ni sisi hapa wasanii.
Yes.
MCSK si mtu, ni wasanii. Kwa hivyo wasanii wakakaa wakatafuta bodi ambao kila bodi inakaa miaka 3. Ni NGO ile.
Non government organization.
Ehe.
Yeah.
Miaka 3, kila NGO ina katiba ya miaka 3.
Ehe.
Miaka 3 wanakaa, wanatokotea pesa kwenye magari PSV, wanatokotea pesa kwenye ma radio station na ma TV, wanatokotea pesa kwenye maduka ya maduka.
Yeah.
Bora una TV, bora una radio,
Bora mziki
Ehe.
bora mziki unapigwa pale.
unapigwa pale.
Hapo ndo wanatotea hizo
Yes.
Kwenye mavilabu mziki unapigwa vilabu vyote.
pesa. Ehe.
Kila biashara ina rate yake, pesa yake juu size fulani.
Yeah, true.
Hawa mabwana kaka wanakusanya zile pesa wanazitumbua peke yao. Niko na ushahidi wa kutosha, tumeng'ang'ana, tumekaa na Mheshimiwa Ababu Namwamba mwaka juzi, reshuffle ilipofanyika, tukakaa na nani mheshimiwa dadangu mkubwa Aisha Jumwa, tukakaa naye chini kina Rufftone wote, mimi bila kumtaja Rufftone Mzengemu au kina Musaimo kina nani kina Lea Masi, mimi
Mhm. Ehe.
Yeah.
nitakuwa napata dhambi. Tumeng'ang'ana sana na serikali, watu waangalilie. Tukiwa na serikali ya Ababu Namwamba akasema mimi I can do anything to KECOBO because KECOBO
Yeah.
Ehe.
ni ya serikali.
Mhm.
Lakini MCSK ni NGO, siwezi fanya kitu.
Yeah, non-government. Yeah.
What I can do is wacha niite investors ambao sasa ni kama vile au sitaki kuwataja makampuni mengine ambayo yanadili na muziki.
Ehe. Ehe. Mhm.
Wakaitwa, tukawa na nani mkutano pale National Theatre.
Mhm.
Haya, lakini sasa ikishakuwa hivyo, kikiondoka hapo, ushaona mtu akikanda unga wa chapati
Mhm.
Yeah.
Mhm.
anavovuruga vuruga, basi mambo yanavurugika, tunaanza mpaka
Ehe. Hadi sasa.
From the top.
sasa tunaanza tena. Kuna viongozi wa MCSK hapo wameganda, hawataki kutoka, wamekaa miaka 7.
Ehe.
Juzi nilimsikia anaitwa nani? Ezekiel yule, kwa sababu kunasemekana kuwa anafaa kuwa atulie, lakini anasema yeye bado yupo.
Hataki, mbona hataki kutoka? Ametoka.
Anasema bado yupo pale,
Kwa nini?
Kwani anafaa kuchagua wakubwa nani?
hajaondoka.
Wasanii ama
Ni sisi wasanii ndo tunapiga kura. Sisi kila baada ya miaka 3.
Ehe. Ehe.
Umenielewa?
Aha.
Tunakaa miaka 3 bwana. Tukipindi kile kwa Nonini Nameless, Nonini Nameless, nani mdogo wake Rufftone ile tu nani yule? Daddy Owen.
Daddy Owen.
Owen, yes, Owen, yeah.
Vipi ni tumrudishe, tukamrudisha na Owen, tukamrudisha Nonini. Wengine Nameless tukamrudisha Nameless kwa sababu ametuongoza vizuri miaka 3.
Ehe.
Yeah.
Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa hawa wazee wameganda pale wanakula pesa.
Hawataki kuachia vijana.
CEO anachukua milioni 1 kwa mwezi.
Wow.
Ah.
Miezi 12 ni 12 million.
Hela nyingi mbona?
After 12 million anamtumia Suzanna Owiyo dadangu mkubwa
Ehe.
Yeah.
1250.
Wow.
Ah.
Dadangu mkubwa Princess Jully amezikwa miezi 2 iliyopita, sijui 3.
Sorry, yeah.
Mhm.
Amekufa hana kitu. Nani hamjui dadangu Princess Jully?
Namjua, amekuwepo
Mm.
Kuanzia 90s.
legend.
Ehe.
Viongozi wa serikali hii labda Mzee Kenyatta, lakini huyu marehemu Moi na waliofuata wote wanamjua.
Namjua.
Mhm.
Lakini amekufa hivi hivi.
Dunia mbaya, dunia mbaya.
Dunia mbaya, ukimwi iko.
Ehe.
Nenda kwao ukaangalia amekufa vipi.
Mhm.
Haya, huyu mdogo wangu Lady Maureen amelizikwa si mwaka juzi, alikufa vipi?
Mhm. Mhm.
Hii nchi iko vipi? Ndio nikaongea jana kwenye press.
Ehe.
Tuko ndani ya Kenya ama tuko Togo ama Limpopo ama Bujumbura? Where are we?
Mhm.
Uelewi.
Yani tuko Kenya lakini kama hatuko Kenya.
Yeah.
Mhm.
Mimi ukitaja serikali watu wengi wanaona ni kile kiti kikubwa pale cha mheshimiwa. Hapana.
Mhm.
Mheshimiwa anatoa oda. Tumekaa naye mara nyingi miaka mingi kupitia Mheshimiwa Jaguar.
Ehe.
Jaguar is my brother miaka mingi sana.
Yeah.
Ehe.
Mimi nimewajua waheshimiwa kupitia Jaguar.
Yeah.
Aha.
Wapi mheshimiwa aliotoka, huyu aliyepo sasa hivi Mheshimiwa Ruto. Tumekaa nao chini, ni watu Mheshimiwa Ruto ni mtu unakaa naye chini unapiga story za maana, lakini si mara ya kwanza.
Mhm. Ehe.
Yeah.
Lakini ukikaa na mheshimiwa ukimwelezea anatoa oda.
Mhm.
Sasa sisi Waswahili twasema hivi,
Yeah.
Ehe.
mpambe hapewi rungu, akipewa rungu ataua. Kwa hivyo wale
Okay.
Mhm.
wanaopewa oda, please can you do this and that, hautawahi kanyaga ile geti,
Ndo wanaoa sasa. Ehe.
Tena.
Mm.
hautaingia ule mlango. Tusilaumu tu serikali, serikali kwa mheshimiwa, serikali sio yeye. Yeye ana solve, lakini hapa chini, hapa chini ya hizi ngazi
Mm-mm. Ehe.
Ndo shida ilipo.
Ehe.
ndio kuna shida.
Yeah.
Na ndio maana mheshimiwa, na ndio maana mimi siwezi muita mheshimiwa au nani, mtu anaitwa nani?
Ah, makubwa hayo lakini.
Ezekiel.
Ezekiel.
Tulikuwa na public participation hapa Hill kuhusu Prisk Camp na MCSK.
Ehe. Ehe.
My big brother anasema I do have so many friends in the government. So whatever happens there I know.
Ehe.
Yani ameenda shule kuja kutuzingua hapa. Umenielewa?
Yeah.
Nakupata.
Yule kaka aondoke pale na yule muli watoke pale.
Ehe.
Yeah.
Lakini umesema nyinyi wasanii actually ndio huwa mnachagua.
Wanakusanya. Sisi ndio tunachagua, tunapiga kura kila baada ya miaka 3.
Basi sasa mpira uko kwenyu sasa, uko kwa uwanja wenu. Sasa nyinyi ndio mnafaa mfanye, mjue kile kitu ambacho sasa mtafanya pale.
Miaka mingapi mdogo wangu? Miaka mingapi?
Ah. Ah.
Tutashinda kwenye makamera, serikali, tusaidie serikali. Ababu Namwamba alituambia vizuri mheshimiwa kwamba mimi siwezi wagusa nyinyi.
Yeah.
Mhm.
Lakini what I can do, wacha niongee na KECOBO.
Mhm.
Na ndio KECOBO tukakaa chini wakatoa license kwa mtu mmoja.
Mhm. Mhm.
Ambao wakatoa license kwa mtu ambaye wanamtaka wao KECOBO, bado shida.
Mhm. Ai.
Umenielewa sasa?
Nakupata.
KECOBO, Kenya Copyright Board, wakapatia leseni, ni gharama, tuna spend a lot jamaa, wanakusanya 450 million, unakula watu 21.
Usanii ni gharama lakini. Ai.
Kweli.
Haya.
We, sawa, nimekupata.
Umenielewa?
Tunakupata.
Mimi siwezi lilia serikali, namlilia Mungu sasa, maana nimechoka.
Sawa.
Sawa?
Right now tukiongea na Kidis, tukiacha na muziki ambao unafanya, pia ni mjasiriamali saizi, ni mwekezaji, unafanya biashara zako tofauti tofauti.
Bila hivyo ningekuwa nimechongoka mdomo vibaya, pua imepinda basi.
Tushapiga story hapa kwenye, nikipigia simu kwenye simu, lakini nadhani pia haitakuwa mbaya kwa msanii ambaye anakusikiza saizi.
Naam.
Umekuwepo kwenye game, labda umueleze tu kwa mambo machache, afu tukasikize kazi mpya, alafu tufunge mchezo.
Alafu tufunge, sio? Wacha niwasaidie
Acha sema hivi, umuhimu wa msanii kuwekeza pia.
na wacha niwakumbushe, niwaambie.
Twende nalo.
Msanii unayenisikiliza, either chipukizi una lyrics kwenye One Choir ama uko studio una ngoma, na nyinyi ambao mpo ambao mnapata pata vijishow, jifunze. Ukipata shilingi 100, ng'ang'ana, toa shilingi 30, 70 tumia, 30 bob weka. Una muda wako, muda unapita. Enzi zangu nilikuwa napigiwa simu, napiga road shows, naenda hivi, nishakaa juu ya lori la maisha mwaka 2010, nikachukua mkwanja kidogo nikachukua kijishamba kidogo nikafanya hivi na hivi, umeelewa?
Yeah, true.
Na vijibedi sita viwili pale nakodisha, hela ndogo, lakini alhamdulillah.
Uko hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Nikapiga kazi, nikapiga kazi, nikaanza kuchukua viatu Dar es Salaam. Nakumbuka nilikwambia maviatu makubwa, maviatu.
Na unadai hata hujaniletea.
Nachukua viatu Dar es Salaam naleta huku, nafanya biashara. Juzi tena nikaingia katika mambo ya bed sheets zinatoka Pakistan, napiga biashara. Nikafungua tena kinyozi.
Yeah.
Na narudi nyuma kidogo miaka kadhaa.
Yeah.
Kakangu Mr. Lenny anafanya biashara ya nani hapa Imara.
Ushaniambiaga hiyo biashara.
Nilikwambia.
Yes.
Pilipili ana biashara yake anafanya. Jua Kali ana biashara yake anafanya.
Ushaniambia pia. Anafanya. Yeah.
Kila mtu ana biashara. Hata wewe Clemo unajua kuna mahali tu kuna kijiji moja mbili tatu.
Inabidi tushikilie sehemu.
Kuna wengine mpaka anafungua mgahawa watu waje wale. Kwa sababu ukitegemea sanaa peke yake, sanaa yetu ni ngumu.
Ngumu.
Na nikakwambia watu wako frustration, mtu anaitiwa mapombe, anaenda anakunywa, anakauka, hawajui shida ya mfukoni iko vipi.
True.
Hawa watu wanakuita, wanakupa chochote unachotaka. Lakini wanakuacha hapa, hawakuulizi unaishi wapi, what about your music, hawakuulizi.
Yeah.
Hilo unabaki nalo kwenye nyongo, nyongo inapasuka, inakuumiza.
Kweli.
Kwa hivyo jifunzeni kuinvest. Na tuna muda kama kina Luis Figo alikuwepo, kina Luis Figo walikuwepo, kina Beckham, sisi pia ni wale wale.
Kina Maradona, kina Pele.
Tuna kina Maradona, tuna wave, tuna wimbi kama la bahari, linakuja linapita.
Yeah.
Kwa hivyo time yako itumie vizuri.
Safi.
Discipline pia usisahau.
All right.
All right.
Oh, bwana, kazi ni mbichi kabisa, tunaenda kuintroduce. Labda tukupatie fursa hii. Inaitwaje mwanangu? Afu DJ Gonge turudi tupokee simu tusikie raia wanasemaje.
Hii kazi inaitwa Bonge la Toto.
Yes.
Nimemshirikisha Shabigi mtoto wa California ama Kilifi.
Juzi kati tumemsikia anaitwa nani?
Come.
Prezzo amesema kuwa yeye mambo na muziki ame hang the boots.
Naam. Naam.
Kwako Kidis, miaka 29, una mpango wote ambao unaona itafika time sasa hii niachie madogo uwanja?
Ameachana naye.
Siwezi waachia madogo uwanja. Na nataka nikuchambulie kwa sababu gani.
Niambie baba.
Sasa hivi vijana waliopo madogo wanapiga show za kawaida. Ukiangalia Lady Jaydee Dar es Salaam anapiga show VIP kuanzia 10,000 ya Kenya kwenda mbele.
Yeah. Live.
Kwa hivyo anaimbia mashabiki zake ambao ni mabosi sasa hivi.
Yep.
Kwa hivyo mimi pia mashabiki zangu wa zamani ni mabosi.
Aha.
All right. Kweli.
VIP nikiweka 10,000 kuna live band watakuja.
Aha.
Sawa? Hawa majenzi mashabiki zao bado ni wale wa pa mara simu imesnachiwa mara ngenje gitaa. Kwa hivyo lazima tukiwaacha tutaharibu nchi, itaharibika. Industry itaharibika. Kwa hivyo lazima kuwe na wao na tuwe wazee.
Na nyinyi pia.
Ni msimu wa festival bwana.
Naam.
Umetupangiaje si mashabiki zako? Kwa sababu mimi ni mshabiki wako pia.
Najua Clemo, nafikiri nitakuwa tarehe 15 nitakuwa wa ground pale na kakangu Rashid Abdalla. Nitakuwa na wasanii wa Tanzania wawili wale. Show ya kwanza nitakuwa na Nandy, nitakuwa na Nandy, nitakuwa na Jay Melody.
Mombasani.
Tarehe 15.
Wapi huko?
Wapi?
Wa ground Kwale County.
Wa ground. Aha.
Tarehe 15.
Tarehe 15. Aha.
Nitakinukisha ba yule asambaratishe, mimi nikamue Nandy naye atulete sijui njiwa ama nani.
Jamani.
Umeona bwana?
Hivyo.
Kutawaka pale.
Kutawaka.
Alafu nyingine zinakuja kwa sababu jana jamaa ameniambia natafuta venue, ziko nyingi. Nyingine hata nimezikataa.
Safi. All right. Oya DJ, cheza kama bonge la toto, brand new joints toka kwake Kidis the Jembe.
Nakwambia.
Kwa mara kwanza nikirudi narudi kuja kupokea simu yako.
Say say.
Kwa hivyo kaa mkao kula, sikia kazi kwanza, ndio hii hapa tunalo.
Brand new and good for you. This is a blazing new joint.
General the Don.
Hadithi hadithi njoo, utamkolea utamkolea, ninavyohisi oh, nimenogewa nimenogewa. Hadithi hadithi njoo, utamkolea utamkolea, ninavyohisi oh, nimenogewa nimenogewa. Nataka nikubebe wewe, nataka nikupeleke wewe. Nakupenda mwanangu, usinipe mavunga, nipe mapenzi tuweze tuteketeke. Nakupenda mwanangu, usinipe mavunga, nipe mapenzi tuweze tuteketeke. Kuna moto moto, kuna bonge la toto, kuna moto moto,
Brand new. It's good for you. This is a blazing new track.
bonge la toto.
Nataka nikupende, nikuvishe pete, moyo wangu nikupe. Nina dudu dada, ona toto toto, anawaka moto, nimgande kiroboto, nilipo yupo, na ukinipa shuga nachukua, mapozi ya katikati najua, mwenza kwa maututi naugua, woi woi wo, unanishika huku unanipeleka huku, moyo uko mkuku, haya we uko msupu mtamu kama supu na kusoma kabuku, mama we
Kuna moto moto, kuna bonge la toto, kuna moto moto, kuna bonge la toto. Nakupenda mwanangu, usinipe mavunga, nipe mapenzi tuanze tuteketeke. Nakupenda mwanangu, usinipe mavunga, nipe mapenzi tuanze tuteketeke.
Hey.
Nawaona vijana bwana, tupo kama tupo, mziki umejaa vibweka na vituko.
Acha nikwambie baba yao.
Oh yes, inaitwa Bonge la Toto.
Ai, umeona jinsi ambavyo amesakata hapo, hata nimetoka nikipumua.
Hatari sana. Inaitwa, yes, inaitwa hiyo style Kidis.
Hii ambayo umetufunza hapo.
Hiyo style pale nimewafunza ile. Ile inaitwa kapu piano, kapuka piano ni kapuka na piano ndani.
Hiyo.
Sasa ndio maana nikaweka vidole upande upande.
Jamani.
Zamani walikuwa wanaita kiduku, lakini kiduku ni kile cha kusimama straight. Hii si umeona nimeipiga pembeni kama naondokea, yani design on toe yani.
Wewe hautazeeka.
Huyo watatusumbua huyo.
Nashukuru Mungu.
Hivi Kidis utawalini lakini?
Bado nipo nipo mwana. DJ hauna hiyo ngoma? Bado nipo nipo mwana. Bado nipo nipo sana.
Hana haraka.
Oya, piga story naye Kidis 0719012700. Unamwambiaje umesikia Bonge la Toto Radio Maisha leo?
Hello, mambo vipi Clemo?
Fresh ndugu yangu, inakuwaje?
Isha kuwa ni Didaria Super Gay kutoka Kapsabet.
The Jembe ndio huyo aponge naye.
Jembe, mambo vipi?
Poa sana kakangu, mambo vipi?
Fresh sana, kazi nzuri unafanya.
Asante sana bwana.
Shikilia hapo hapo.
Nashukuru sana. Asante bro.
Radio Maisha leo. Oya.
Oya master,
Semaje bosi, uko poa?
niko poa. Dan Boy hapa kutoka Nakuru.
Ongea na Kidis the Jembe ndio huyo hapa.
Oya mwamba,
Inakuaje?
inakuwaje master?
Mungu anasaidia, nashukuru. Sijui wewe huko.
Ah, huko kwema, huko kwema. Long time.
Kitambo bana, kitambo sana bro.
Ah, unapotea sana, unapotea sana.
Tunaenda chini ya maji alafu tuna rise again, tuna disappear, we rise again. Yani ndio tuna survive.
Lakini umekuja na mnyama ingine hatari sana, tunashukuru.
Asante, asante. Upokee bwana kwa mikono miwili bwana.
Oi. Radio Maisha leo.
Hello Clemo.
Yes sir.
Bwana tupatie msanii.
Huyo hapa Kidis.
Msanii.
Ni aje?
Poa poa bana, kazi poa.
Asante sana bro.
Hata kama ni long time. But nashukuru hiyo point ya kusema serikali inafanya kazi penye watu wa kusaidia ndio wanakula hiyo do.
Hawa chini.
Radio Maisha leo.
Hello Radio Maisha.
Manu.
Master, mambo vipi?
Kidis the Jembe ndio hapa, mimi niko fresh ndugu yangu, ongea naye.
Kidis.
Oi.
Najua ni legend bana.
Asante sana bro.
Naongea na Manu kutoka Bungoma Wekeleha.
Ehe, Bungoma watu wangu, niambie.
Mimi kukupongeza tu, unafanya kazi nzuri bana, endelee tu hivyo hivyo.
Asante, nashukuru sana. Mungu.
Uko mbele.
Radio Maisha, hello.
Hello Master.
Chokora ama nani huyu?
Chokora Makueni.
Ongea na Kidis the Jembe ndio huyu.
Mambo vipi kaka?
Poa sana kakangu, habari gani?
Fiti fiti, unaongea na Chokora Makueni.
Bana, poa sana, niambie.
Unafanya kazi nzuri mazee, big up na uendelee tu hivyo hivyo.
Asante na Mungu akubariki wewe pia kakangu.
Kama mbili za mwisho kwa size. Radio Maisha, hello. Hello.
Sema mambo.
Poa sana my dear, inakuwaje? Uko poa?
Niko poa.
Kidis ndio huyu hapo, ongea naye.
Hello.
Hai, mambo.
Poa sana.
Niambie.
Uko poa?
Nashukuru kabisa, Mungu anasaidia.
Sawa.
Haya
Hii hapa mwisho.
Hello Radio Maisha.
Tukifunga kazi, ongea na Kidis ndio huyu hapa.
Bila shaka akiwa.
Ya, inakuwaje? Imekataa hiyo.
Sasa haina kesi. Sasa Kidis, maneno yako ya mwisho kwa mashabiki zako ndo hapo wanakusikia. Waambie bonge la toto ushatoka, ongea nao tukifunga tukimalizana na wewe.
Haina noma. Bwana, nimekuwa nikifanya kazi chini ya maji, lakini hii nimekuja kivingine. Nimekaa chini nikaona wa vijana wa sasa hivi, wakati wa sasa hivi, wasanii wengi ambao wa umri wangu ama wa age yetu ya kitambo, millennia wanaitwa millennia. Wanashindwa kubadilika, wengi wanashindwa kubadilika.
Yeah.
Kwa hivyo nimeamua kuja na style ambayo inaitwa kapu piano.
Kapu piano.
Ni kapuka piano. Ukisikiza vizuri kuna kapuka na piano ndani, sio the DJ.
DJ.
Kwa hivyo hakuna mtu anashawahi piga kapu piano kabisa.
Ndio wewe sasa. Nani ametayarisha hii?
Producer Noiza.
Oh.
Aha.
Producer Noiza yuko Marekani. Ni huwa amepiga penzi langu kwako, nimefika na tena bado, miaka yetu.
Yeah.
Ai.
Bado yuko mpaka leo.
Sasa unafanya naye aje akiwa Marekani? Unafanya Yes.
Kazi. Unafika tu bwana, vipi itakuwaje tufanye kazi, hela hii hapa, ni hivyo tu, kila mtu aishi.
Yeye yuko Marekani, yuko base Marekani lakini.
Yeye nani Noiza? Yuko Marekani.
Mariakani.
Kweli.
Clemo umechukua passport juzi atakuondoka. Wewe usituondokee Radio Maisha, tulia hapa hapa Clemo.
Tumaliza.
Unaona bwana. Kwa hivyo bonge la toto ndio hiyo. Nikaona nimshtue na kijana wangu wa zamani long time.
Jembe.
Yeah.
Alikuwa na deni langu na mdai. Aliniomba nimpatie verse na chorus kipindi cha kula na kusaza nizo Shabigi mwaka 2012.
Yep. Yeah.
Sasa juzi nikafikiria kuna mtu namdai aje alipe, ndio nikamchukua akapiga verse pale ndani.
Yeah. Kaja kaua pia.
Nimemshirikisha Shabigi na iko YouTube, imedirectiwa na Kena, director mpya, video director mpya. Kwa hivyo pia wasanii mnaosikia mtafuteni director Kena, lazima tujengane wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. Ndio hivyo tu.
Umenielewa?
Kweli.
Kwa hivyo ngoma Bonge la Toto iko YouTube pale, na nimerudi jamani, sipotei.
Hapotei tena.
Sitapotea.
Safi.
Umenielewa?
Hivyo.
Kwa hivyo tusapotiane, njoo TikTok tuongee. Sitaki uje huko pale kwingine, njoo TikTok tuongee.
Sasa bwana. Shukrani sana kwa kuja brother, all the best.
Blessed sana.